Kiukweli nimeshindwa kuvumilia hii tabia yako. Nitakuja nikupige, utaniona mimi ni mkorofi sana, kwa sababu we kila siku mimi huwa nakuelekeza kabisa kwamba hayo mambo yako siyataki, lakini wewe umekuwa ni mgumu sana kunielewa. Nashindwa kuelewa wewe una shida gani? Kwa nini kila siku narudia hii mada? Hayo mambo siyataki. Wewe unataka mimi kila siku niwe naongea? Nachoka kabisa. Yaani unanichosha. Yaani wewe ni mwanamke ambaye ni mgumu sana kuelewa. Haya siyo maisha. Hebu jaribu kwenda na maisha. Haya mambo ya wewe kubadilisha wanaume yatakusaidia nini? Hebu niambie, yatakusaidia nini? Tayari wewe ni mke wa mtu, bado tena unataka wanaume wa nje. Hayo ndio maisha unayoona ni bora kwako?
Jamani, mme wangu, kwani mimi kosa langu nini? Kwa nini wewe unanionea jamani? Mimi nimekukosea nini? Mbona unaninyanyasa? Mimi ya maisha nitaishi kweli? Yaani wewe umekuwa ni mtu wa kuninyanyasa mimi kila siku. Mimi nashindwa bwana, mimi nashindwa kukuvumilia. Wewe kila siku unanitishia kunipiga. Kama unitaki nipe talaka niende kwetu. Mbona kwetu mimi sijaua, kwetu nitapokelewa kuliko unavyonitishia. Mimi maisha kutishiana kwa kweli hapana, mimi siyataki, nimechoka bwana. Wewe mwanaume gani hujui kubembeleza?
Clara, mimi sio mjinga. Yaani nakwambia kabisa mimi sio mjinga. Usije ukazani nimekurupuka tu. Ni kwamba nimeshindwa kuvumilia mambo yako. Umekuwa na mambo mengi sana ya ajabu. Na sijui hii imeletwa na nini. Ni hao wanaume wa nje wanaanza kusababisha wewe uone ndoa yako haina thamani yoyote. Ndoa ni kitu bora kuliko hao wanaume wako wa nje. Wewe ni mwanamke wa design gani? Unategemea ukiachana na mimi, wengine pia nao watasema huyu ameshindikana ndio maana aliachwa na bwana wake. Hayo ndio yatakuwa maisha unayoyataka? Kweli hayo ndio maisha? Kama ni maisha, mimi nikuache na maisha yako.